Hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like na comment, utakuwa umeua zaidi sana mashabiki zetu, na shukrani kwa support yenu. Leo nimewasogezea wateja wazuri sana na behind nikiona Chance Kivuruge. Inakuwaje?
Niko poa brother, kama kawaida.
Uko poa? Misho vipi?
Shushu ziko poa brother, japokuwa tu majonzi ya msiba, so unajua tena tuisha poa brother.
Harakati ziko vipi? Pole sana. Inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
I got you.
Mishe vipi?
Fresh.
Uko poa? Ah, umenawili au sio?
Kawaida, asante.
Single mother, watu wanakuja kuangalia hapa. Labda watazamaji ambao wanakuona kwa Ga Power TV wangetamani kujua labda single mother mishe zingine zinasemaje, harakati ziko vipi?
Ziko poa. Ziko poa, tofauti sio hivyo. Tunaelewa mazingira kwa sasa hivi hayapo sawa.
Okay, yeah.
Ila tuko poa, tunajitahidi kuna nilivyo hivyo.
Yeah, na, okay. Okay. Tunaelewa kwamba mko msibani na kwa kuja kumsupport Dani Kilozo na tumefahamika na tukapata exclusive kufanya na nyie. Yeah. Kwa kumpoteza ndugu yetu, ndugu, nani babu yetu, yani babu yake Dani Kilozo. Una kipi ya kucomment wewe kama wewe?
Mi tena kwanza nitampa ndugu yangu hapo pole sana.
Okay.
Tena pole sana tu. Ila sote tuna huzuni na ndio kwa maana tunajumlika.
Okay. Okay.
Yeah.
Wasanii mmefanya kitu kikubwa kwa kuja kumsapoti na kuja kumpika, na nyinyi leo siku ya leo ndo mtalisha na ni watu wote ambao watasilika kwenye msiba. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho labda ungetaka kukizungumzia kwa upendo wa wasanii?
Hiyo kwanza niseme tu ndio ishakuwa kawaida ya wasanii.
Okay.
Ila tasema tu kwa sababu management ndo natufaa tunafika hapa.
Okay.
So tatusema tu asante kwao.
Okay.
Yeah.
Gatuso Anyanga. So najua tuna majonzi makubwa sana kumpoteza babu yetu, babu yake Dani Kilozo. So kwa comment yako kwa pigo kubwa ambalo limemtokea Dani Kilozo kwa babu yake, na huyu ndo alikuwa kama mzee wake, wewe kama Gatuso Anyanga unazungumziaje hilo swala?
Ya, kwanza swala la si kupoteza babu yetu limenigusa sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye naishi na wazee.
Okay. Okay.
Huenda labda hii ni njia tumeandikiwa sote tutapita.
Okay.
So kwa wazee anaweza akatangulia, hata si vijana tunaweza tukatangulia na wazee wakabaki.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikampatia pole sana ndugu yangu, na hii imenigusa sana kwa sababu najua hata mimi kesho hii inaweza ikanitokea.
Okay. Okay.
Ndio.
Kwanza tukiangalia kuna kitu fulani ambacho kimeshangaza zaidi, tunakuona una mkoba fulani bana. Umekuja kitofauti. Inamaanisha nini hiyo mzee? Mbona wa kike hiyo?
Ya, na mkoba wa Singomaza, na unajua wanapokutana vijana pamoja na wasichana hujua kuna jambo.
Okay. Okay.
Ya, na mkoba wa Singomaza na ni mtu wangu wa karibu sana.
Okay.
Ndio.
Hiyo inaeleweka zaidi sana kwa sababu mpaka unakuja kumchukulia mtu mkoba, ni mtu wa karibu sana.
Ndio, ni mtu wangu wa karibu sana.
Okay, tukizungumzia tena umevaa pete fulani hivi nimeangalia huko. Labda tungetamani kujua, je, pete hiyo ni ya uchumba au vipi? Maana umevalia mkono ule wa ndoa.
Nimevaa pete ya Singomaza kwenye mkono wa uchumba, nimeshatia tayari brother.
Aha. Au sio? Okay. Tukiangalia pia Single Mother, wewe naye una pete. Afu kuna kitu fulani hapo kiko kwenye pua, afu kimenikosha sana, kimeniosha.
Asante.
Okay. Hivyo hujui kama Gatuso ni shemeji yako?
Nafahamu.
Unafahamu?
Yeah.
Gatuso, wewe unafahamu kama ni shemeji yako?
Ya, nafahamu lakini tumeshatengeneza mazingira.
Mtatengeneza mazingira.
Ya, maji yakimwagika haiwezi kuzoleka tena.
Kwa unataka kumaanisha nini, unakula kote au?
So kote nampenda sana Singomaza sana tu.
Unampenda Single Mother? Ehe.
Ya, na nataka nitangaze ndoa naye.
Je, Single Mother, Gatuso ni shemeji yako kupitia nani?
Naweza nikasema kwa sababu ya rafiki yangu Nandy wa Camp.
Nani wa Kempo?
Yeah, ni rafiki yangu.
Okay. Je, Mwasiti?
Ai, Mwasiti. Mwasiti rafiki yangu.
Okay, ni rafiki yako.
Yeah.
Kwa anazunguka sehemu zote, kwa Nandy, kwa Masiti na pia hapa amekutamkia anakupenda. Unahisije hapa?
Yeah, naweza nikasema sio wa Nandy. Nandy ni wa Nazda.
Okay.
Yeah. Hana ni mke.
Okay.
Yeah.
Au sio? Umezungumza kwamba
Hapo kwa Masiti, hapo kwa Masiti ndo sifahamu.
okay.
Yeah.
Kwa ulihisi tu ni shemeji yako tu, lakini kwa sababu Nandy ashaolewa, weka wazi. Kwa kuwa Nandy ashaolewa lakini kuna maex, lakini unasema sasa hivi ni shemeji yako kweli?
Nashinda niongeaje kwa mfano.
Okay.
Yeah, mimi naweza kufahamiana na Gatuso muda mrefu sana, kitambo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Nandy tulianza kufahamiana, Nandy anatoka na Nazda, mimi naye na Gatuso. Kwa hiyo
Kwa Gatuso alikuwa tena ni mpenzi wako mpaka sasa hivi?
mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa unahisije kuna uhusiano gani hapo, kwa sababu sasa hivi iko kitani na ina trend sana mahusiano ya Mwasiti pamoja na Gatuso. Wewe uhisi kama vile anakuchukulia tonge lako?
No. Mimi siwezi nikasema hivyo. Kwa hiyo anaweza katangaza kule na wapo pamoja, anaweza katangaza tu mahusiano.
Okay.
Kwani Nandy alivyokuwa anatangaza anatoka na Aratoni ilikuwa kweli?
Okay.
Si uongo. Sasa hivi ni mke wa Nazda.
Okay.
Na alikuwa anatangaza mahusiano na nini. Kwa hivyo yeye atatangaza na mimi huko ndo nakula.
Okay.
Yeah.
Oh, kwa hiyo unahisi Mwasiti anaongopea watu pamoja na Gatuso, maana Gatuso mwenyewe aliwahi kutamka kwamba anampenda Mwasiti.
Ni mambo tu kuona mwenzie ashaweka anakuja kung'ang'ania niambie huko unanipenda sijui nini.
Okay. Okay.
Haya akaamua kuongea hivyo lakini sio hivyo.
Okay. Na inakuwaje nyinyi wote marafiki mnazunguka kwa mtu mmoja?
Yeah. Unajua naweza nikasema marafiki zangu wanapenda pale brand na kutrend.
Okay. Okay.
So aliona ni mtu ambaye alisha trend sana, akaja akaweka mambo yake hapo.
Okay.
Kwa hivyo sio kwa wanatoka kiukweli lakini.
Okay. Kwa wanatafuta jina kupitia Gatuso na huku wakiliwa kwa sababu wanataka kufikia malengo yao.
Yeah. Hapo kwa kuliwa ndo sina uhakika. So sina uhakika kabisa.
Yaani una uhakika kwako wewe?
Yeah.
Au sio? Gatuso, mimi nahisi kwamba leo ni furaha, japo tuna majonzi, lakini kwa exclusive interview mmekutana na watu ambao mnafahamiana, kwa hiyo inabidi hata tunachangamka kidogo. Hongera kwanza.
Asante brother.
Unazunguka sehemu zote.
No, sio sehemu zote. Kuna sehemu zingine tunatengeneza tu kwa sababu ya kusogeza wengine watu mbele.
Okay.
Lakini ukweli unabaki kwa ukweli.
Okay.
Hakuna kitu ambacho kinajificha hapa chini ya jua.
Okay.
Kila kitu iko wazi kwa kuwa tumeambiwa mioyo iko ndani, lakini iko wazi kwa sauti za wanadamu wengine.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema ukweli upo, inajulikana mimi na Single Mother tupo kwenye mahusiano.
Okay. Okay. Okay.
Utofauti ya mimi na Mwasiti.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema mimi na Mwasiti nimemsogeza tu, nimemsaidia kumsogeza.
Okay. Umemsogeza.
Na mtazidi kumsogeza kwa sababu siwezi nikapende wakero kwa watu wengine kwa kile ambacho tutakifanya mimi na Single Mother.
Okay. Okay.
Ndio.
Ila panapo mwanaume ulizungumza, panapo mwanaume hapakosi mwanamke. Je, kama Mwasiti alijisogeza, je, wewe kama mwanaume ulichukua hatua gani?
Yeah, nilichukua hatua ya kile ambacho alihitaji kutoka kwangu.
Okay.
Alichohitaji kutoka kwangu ni mimi nizungumze vile, kwa sababu anajua nikizungumza vile ni lazima ile kitu itasogea.
Okay. Okay.
Ndio.
Yaani ukizungumza vile ile kitu itasogea, yani makubaliano yenu yako vipi? Maana unaongea kama fumbo fulani, alitaka uzungumze vile na ile kitu ikasogea, inakuwaje hapo?
Yeah, yani nataka kusema, nataka kumaanisha, so kusema nimeshasema.
Okay.
Nataka kumaanisha kwamba nilitaka nimsogeze kijina pamoja na kurudi tena kwenye game.
Okay. Okay.
Yule ni dada ambaye anafanya kazi hapa sana Kempo, na jina kidogo ilikuwa imeshatoka kwa sababu alikuwa ameshakuwa muda afanye kazi.
Okay. Mwasiti. Okay. Okay.
Ikabidi okay, tuelewe lugha ni ngumu.
Okay. Okay. Okay.
Ikabidi ajisogeze kwangu kwa sababu mimi tayari jina langu kwa siku hizi linang'aa kidogo, sio sana, kwa sababu bado natafuta ling'ae zaidi.
Okay. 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 Okay.
Akajisogeza kwangu na ikabidi siwezi nikakataa.
Okay. Pia tunafahamu kwamba Single Mother alituambia kuwa ulipita pia kwa Nandy pia. Maana nilimuuliza shemeji yako kwa nani? Eti kwa Nandy pia. Na Nandy sasa hivi ni mke wa Naza.
Ndo Nazda Boy ni mdogo wangu mimi.
Okay.
Kwa alimaanisha hivyo kwa kupitia mdogo wangu Nazda Boy.
Okay.
Lakini sijawahi kupita kwa Nandy au sijawahi kuwa kwenye mahusiano yote ile na Nandy.
Okay. Okay. Okay.
Ameongea ni shemeji yangu kwa kuwa ana mahusiano na ndugu yangu mimi wa damu.
Okay.
Nazda Boy ni mdogo wangu kabisa wa kuzaliwa. Mamake Nazda Boy na babangu mimi Gatuso Anyanga hapa, Anyanga mwenye jina lake ni tumbo moja.
Okay.
Kwa hiyo hiyo kitu ni ya familia.
Hivi ushawahi kuruka mitego porini labda ikakukosa ikashindwa kunasa?
Ya, nishawahi kuruka.
Ndio maana.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kuwa ukiwa mwazi ni kitu ambacho labda kitakusumbua au media atakuchukulia vibaya au watu au.
Hapana brother. Ukweli unabaki kwa ukweli siku zote.
Okay.
Na kwa kuwa sisi ni watu ambao tumekuja kwenye udongo na tutarudi kwenye udongo. Na ndio maana kila kitu kiko wazi kwa kuwa udongo uko juu.
Okay.
Ukienda chini historia ya maisha yako inaenda kuisha.
Okay, kwa hiyo okay.
Ukweli ni kwamba Nani Nandi wa Kempo ni mpenzi wake wa Nasda Boy kama mdogo wangu mimi.
Okay. Okay.
Ya, kwa hiyo tumetumia hiyo kwa kuwa ni mpenzi wa, ni mke, sio mpenzi tena, ni mke wa mdogo wangu.
Okay. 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 Single Mother, Gatuso amedhihirisha wazi kuwa yote na ya Masiti ilikuwa ni kama vile kumtrendisha kwa kuwa alikuwa amepoteza muda mrefu hayupo kwenye industry. Je, akazungumza kuwa ukweli wake anakupenda wewe. Hivi tungetamani kujua mahusiano yenu pale mlipokutana ilikuwa ina muda gani?
Kwa sasa hivi naweza nikasema si miaka 2 hivi kwa sasa hivi.
Okay. Miaka miwili.
Yeah, kwa maana nilianza kufahamiana na Gatuso kipindi bado nahisi alikuwa bado hajatoka toka kivile.
Okay.
La ndio hivyo tu. Ndio tulianza kukutana huko.
Okay. Okay. Labda pengine wakasema kwamba ni drama na mnatuletea drama kama ilivyokuwa Mwasiti alivyohitaji kusogezwa na Gatuso.
Hii sio drama bro. Yeah, tunapendana.
Really.
Ni watu waliopendana.
Okay, tunaweza tukaona tu kwa sababu ni kitu ambacho mnazoeana, mngekisiana hata kidogo. Mimi nani mimi natoka hapa kidogo tuone. Au sio? Hapa tunaona upendo wa kweli, au sio? Hii ndio mapenzi halali kabisa, pitia Ga Power. Unyama unakuwa ni mwingi sana kwa watu ambao wanapendana na wamedhihirisha. Hawajaona vizuri. Wow. Jamani. Jamani, hizi kazi zina changamoto hizi. Kweli ndio upendo, upendo kabisa umefikia sehemu yake. Huyu hapa ndo mahusiano ya Gatuso pamoja na Single Mother. Hivi Single Mother ukimuona Gatuso na pindi ambapo unapokuwa karibu naye unajifeel kitu gani mwana?
Bana, mambo mengine ya chumbani.
Oh, sio mambo mengine ya chumbani.
Yeah.
The way labda so kuna romantic scene ambayo ilitembea hapo Ga Power pamoja kuwazilisha mashabiki kwamba mnapendana. Na the way ulivyomsogelea na ulivyokuwa karibu yake, neno moja kwa mpenzi wako, kwa kuwa kuna ya chumbani na kuna mtu yuko karibu na yeye, na leo tuko kwenye exclusive interview.
Yeah, niseme tu nampenda na nimemisi show.
Okay. Umesikia?
Nimesikia brother.
Neno gani kwa Single Mother? Maana yeye amesema kuwa anakupenda na amemisi. Au ya kwako?
Ya, mimi nashukuru sana Single Mother kwa kuwa ni mtu mwenye yuko karibu sana na mimi, hataki kuniacha kwa kila jambo langu.
Okay. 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 Okay.
Kwa hiyo show ataipata, asimisi sana, mimi nipo.
Okay. Au sio?
Ndio.
Baba la baba.
Ndio brother.
Dume.
Kama kawaida.
Wengi wanasema kwamba Gatuso ni mchekeshaji, labda pengine hayupo kwenye mahusiano na labda kabisa watu wanamdharau, lakini mbona kuna watoto wamedata na wewe kinyamwezi mzee. Unawaambiaje mashabiki zako na wale ambao wanakuponda?
Ya, naweza nikatupia fumbo kidogo. So kila msazi ambaye anatumia kula chakula cha kwenye jalala.
Ndiyo.
Kwa hiyo wasinichukulie sana kwenye mambo ya uchekeshaji.
Okay.
Kuna chimbo zetu huku zenye kujiheshimu tunazamia kule.
Okay. Au sio? Au sio?
Ndio brother.
Jamani, mimi nikifanya exclusive na watu ambao ni wacheshi, watu ambao wanasababisha Ga Power izidi kuwa kwenye unstable, pamoja na Chaski Vurugu akiwa nyuma akizidi kuwakilisha hiki kitu, nafurahi sana. Okay, Gatuso, wewe kama mapenzi yenu Mwenyezi Mungu amewabariki. Je, labda kuna watu wakaja wakachonganisha mkafikia hatua fulani mkavurugana, uhisi kama itakufikia huko?
Ya, hiyo ni sumu haikosagi.
Okay.
Wanadamu tupo wengi sana duniani, sio kwamba tuko wawili.
Okay. Okay.
Viumbe ndo viwili, lakini tunajaa sana duniani.
Okay. Okay.
Kwa tunajua sana kujiheshimu kwenye maneno za watu wa pembeni.
Okay. Okay.
Kwa wakija na maneno yao tunajua gisi gani ya kuicontrol, kwa sababu ni kitu ambacho kina uhakika ndani yake.
Okay. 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 Wengine wanazungumza kuwa Single Mother ni mtu ambao anapenda vitu vya mtandaoni, sijui machepele sana, sijui mtu ambao yani tuseme wanazungumza mambo mengi machafu, kashfa kuhusiana na mpenzi wako Single Mother. Wewe unahisi kitu gani? Wanakuwa wanampenda au ndo vile the way mke wako au mpenzi wako yupo?
Ya, kwanza mimi napenda sana wakimzungumzia kwenye machafuko fulani hivi.
Okay.
Mimi nafurahia kwa kuwa mtu akizungumziwa kwenye machafuko, mtu mwenye matakasiko hana muda wa kutembea kwenye machafuko.
Okay. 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 Okay.
Kwa mimi napenda sana kwa sababu inanilindia hiyo kauli.
Okay.
Ndio.
Moja ya trending boy ambao wanafanya vizuri na wakigalisha vizuri, ambao wakiwakilisha vizuri industry yetu, na pamoja tukienda kwa platform ya TikTok unawakilisha vizuri na una followers wengi. Je, unatumia mbinu gani labda mpaka followers wawe nafika na kuwa na like nyingi, na unakuaje kwanza na ukicreate kitu chako mpaka kinakwenda kutusua?
Ya, naweza nikasema Jasho ni nzuri, inatoka kama maji, ila ukiitia kwenye macho, kwenye nani, mwelewe lugha ni ngumu, lugha ya lunda toyeneyo.
Okay. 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 Okay, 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 okay. Yes. Okay.
Ya, ukiitia jasho kwenye macho uwaga inawasha, na inaasilia kwamba mwanaume amezaliwa ni kupambana.
Okay. Okay.
Ya, mie vitu vya mitandao ndo maisha yangu, nategemea sana hivyo, kwa kuwa kuna sapoti kutoka nje hapo.
Okay. Asante. Okay.
Ya, naweza nikapenda sana ile sapoti izidi kuwepo, lakini jasho ya mwanaume ni kupambana.
Okay. Okay.
Nilipambana sana hadi ikafikia stage kuwa kwenye hatua ya followers nyingi brother, kama ulivyoongea, kwa nimepambana sana.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Single Mother, wakizungumzia kuwa wewe ni mtu ambaye hujatulia, kwako we inakusound vipi?
Anayefahamu utulivu wangu ni mtu wangu wa karibu.
Mhm.
So siwezi nikasema kwa naweza nikajisifia mimi natulia au nini.
Okay.
Yeah, mtandaoni wenyewe wanaona Single Mother machepele nini, lakini maneno yao ndo yananifanya mimi nasonga mbele.
Okay. Okay.
Si unaelewa?
Asante sana. Okay.
Yeah.
Na kitu kingine tulizoea kukuona kwenye Aso Girls, mziki ambao ulikuwa unafanya kwenye nani lebo ya Aso Girls. Lakini sasa hivi hatujui kwa mustakabali wa kazi yako na mpaka sasa hivi kazi zako tutakuwa tunazipata wapi, kwa sababu Aso Girls pale tulipata taarifa zako kuwa umeshasepa.
Yeah, siogezi nilisepa muda kitambo sana.
Okay.
Ila kwa sasa hivi nimefungulisha group ambayo inaitwa Piscal Music.
Okay. Okay.
Yeah. Na ndo group ambayo nipo nayo japokuwa sijaona management.
Okay.
Yeah.
Piscal Group.
Yeah.
Je, wasanii unao?
Naweza nikasema Piscal Group au label ya kwangu peke yangu.
Okay. Ya kwako peke yako, si ndio?
Yeah. Yeah.
Okay. Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha. Hii hapa ni exclusive interview nikiwa pamoja na Nice Couple, Single Mother pamoja na Gatuso Anyanga. Mapenzi ni mengi sana na unafurahia na unajoin mashabiki zetu wa Ga Power. Neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Ga Power ambao wanatufuatilia online hii hapa kama Gatuso Anyanga.
Ya, naweza nikakwambia so kuambia. Naweza nikakwambia mashabiki kuwa wasisahau kusubscribe channel ya Ga Power TV kwa kuwa wapate vipindi vyenye uhakika kwa haraka.
Okay. Okay. Okay.
Kwa tunaweza tukashukuru sana kwa kuwa wamesha support vya kutosha, na tunaomba support zaidi kwa Ga Power TV.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Asante kwako Single Mother.
Aya, kwangu tu naweza nikamwambia nimemiss matusi yao. Yeah, endelee comment kama kawaida.
Ausia. Ausia.
Yeah, ndio yananifanya naendelea.
Okay, wanakuambia shut up kwa wale wasiotupenda na wanakuambia pongezi kwa wale ambao wanatuzidi kutufuatilia na kutupenda zaidi. Subscribe, like na comment, tutakuwa umetisha. Behind nikiwa na Chance Kivuruga na huyu hapa ni Mwamba the King OG. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.